Mtazamaji wa Global TV, kama unavyofahamu tupo katika wiki ya maadhimisho ya sherehe za uhuru ambazo kitaifa yanafanyika katika mkoa wa Mwanza. Hapa nipo katika kijiwe cha wafanyabiashara wadogodogo wanaitwa maarufu wamachinga. Naweza kuzungumza nao kama wanaufahamu mzuri juu ya maadhimisho haya ya uhuru kitaifa ambayo yanafanyika hapa Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba. Brother, mambo vipi?
Bana fresh, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul Mseti, ni mfanyabiashara mdogo mdogo maarufu kama machinga ndani ya jiji la Mwanza.
Unafahamu nini kuhusiana na swala la uhuru?
Uhuru, unapozungumzia uhuru, naweza nikakwambia kwanza hata Tanzania mwaka iliyopata uhuru ni mwaka 61 ndio tumepata uhuru hadi sasa hivi.
Niambie.
Nafikiri tuna miaka kama 54 kama sikosei.
Tuna miaka 58, sio 54.
58, ya. Lakini nilikuwa siko mbali sana na wewe.
Maadhimisho hayo tangu Tanzania tumepata uhuru yanakuja kufanyikia Mwanza kwa mara ya kwanza. Labda ujio wa maadhimisho haya kitaifa katika mkoa wetu wa Mwanza, wewe kama mkazi wa Mwanza unaweza ukazungumziaje?
Mimi kama mkazi wa Mwanza ni ugeni mzuri, ni ugeni mzuri, ni ugeni mzuri ambao wana Mwanza naweza nikasema tumeupokea vizuri, kwa sababu ni kweli mara nyingi sana, kwanza hata mimi toka kwangu kufikia hapo sijawahi kuyaona maadhimisho yanakuja kufanyikia huku Mwanza, lakini leo sherehe za uhuru zinakuja kufanyikia huku kwa uongozi wa awamu ya tano. Ni jambo zuri sana, na kwa upande wa kanda ya Ziwa tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tumezoea kuyaona huko juu, lakini leo hii tunakuja kuyashuhudia hapa CCM Kirumba, na mimi ni mmoja wapo kwa sababu kiingilio pale ni miguu yako braza, na mimi lazima jisogeze pale ili niweze kuangalia makomando wetu kwamba wako vipi, wako fiti, kwa sababu kule kutakuwa na viongozi ni wengi. Sasa hivi tunashukuru sana, tuna ugeni huku ndani ya jiji la Mwanza, kwanza shamra shamra, ila sasa na mandege huku juu ndugu yangu, yani mpaka vichwa vinauma, yani unasikia cha utafikiri risasi inapita hiyo. Isipokuwa mzee, tunashukuru ni kweli. Nachoomba tu wana kanda ya Ziwa tuweze kujitokeza, tuweze kuangalia uongozi wetu pale CCM Kirumba, makomando yetu pale CCM Kirumba, tuweze kwenda kwa sababu hakuna kiingilio. Ni miguu yako tu kutoka hapa, ni siku moja tu, kwa sababu siku moja ukijitoa pale ukaenda ukaangalia vitu kama vile, ni vitu ambavyo tumezoea kuviona kwenye TV, lakini leo hii tunaenda kuvishuhudia sisi kwa macho hivi. Kama mimi ndo mara ya kwanza nafanya jitihada ili niweze kufika pale tarehe 9 CCM Kirumba ili niweze kushuhudia kitakachoendelea pale.
Nini ambacho unaona kabisa ukifika na kikafanyika ukashuhudia kwa macho yako utaweza ukafurahi zaidi?
Kwa sababu pale ni sherehe za uhuru, sherehe za uhuru mambo yanayofanyika pale ni mengi sana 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 sana. Mimi nachoenda kuangalia pale ni makomando yetu tu ndo naoenda kuangalia, kwa sababu ndo unakuta wana shamra shamra pale, wanamuonyesha Mheshimiwa Rais jinsi walivyo fiti. Unaona kama juzi hapa tumeona ndege hapa inapita wameninginia kwenye kamba, unaona. Kwa hivyo ni vitu vya kwenda kuangalia wengine ambao watakuwa pale ili niweze kwenda kuwashuhudia vizuri.
Brother, mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Hussein.
Unaitwa Hussein. Unafanya kazi gani?
Mimi hapa nauza viatu.
Unauza viatu. Unaweza ukatuambia kwamba maana ya uhuru ni nini?
Maana ya uhuru ni kujitegemea kwa kila kitu katika nchi yako na kujiamulia mambo yako kama nchi. Ndio.
Ujio wa maandalizi ya sherehe za uhuru ambazo zinafanyika kitaifa hapa Mwanza, kuna mabadiliko gani ambayo unayaona?
Mimi hapa ninachokiona ni ongezeko tu la watu, ila kwenye upande wa uchumi naona bado hali ni ile ile tokea kama ilivyokuwepo mwanzoni. Pamoja na kwamba tunaona watu ni wengi, wageni ni wengi, lakini mzunguko wa biashara bado uko vile vile. Hakuna mzunguko wa pesa kama tunavyoona wageni.
Matarajio yako ni yapi sasa kwenye siku ile yenyewe ya uhuru?
Matarajio yangu ni kuona tu wananchi wenzangu sasa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla wakifurahia na kukumbuka uhuru tulioupata kutoka kwa wakoloni na kuweza kujitegemea sisi kama sisi na kufanya mambo yetu.
Wewe kwa upande wako siku hiyo ya uhuru unaweza kwenda?
Ni matarajio yangu sasa kweli lazima nitahudhuria katika hicho kitu Mungu akiniwezesha, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa halijawahi kufanyika katika mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Tumekuwa tukiona tu kwenye TV, lakini sasa itakuwa ni ana kwa ana, tunaona mambo yakifanyika, makomando wakifanya hivi, hotuba za marais, hotuba za viongozi mbalimbali zitakazokuwepo pale. Kwa hiyo ni matarajio yangu nitaenda kushuhudia vitu ambavyo nilikuwa nikiviona katika runinga.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji wa Global TV, tupo katika wiki ya maadhimisho ya uhuru ambayo kitaifa kwa mara ya kwanza inafanyika katika mkoa wa Mwanza. Nimekutana na mzee ambaye ni mzaliwa wa Mwanza na hivi sasa ana zaidi ya miaka 60, lakini hajawahi kushuhudia sherehe za uhuru zikifanyika katika mkoa wa Mwanza, lakini mwaka huu ni mara ya kwanza kufanyika hapa Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba. Tumsikie mzee ana historia gani juu ya uhuru wa Tanzania na namna jinsi anavyoufahamu. Mzee, shikamo.
Marhaba bwana, habari ya wewe?
Njema tu. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Edward Pius Ngaji.
Unafanya kazi gani hapa jiji la Mwanza?
Mimi kazi zangu ni machinga.
Machinga, unajishughulisha na nini?
Shughulika na shushaini
Na utengenezaji wa viatu.
wa viatu manake.
Okay. Mwaka huu 9 Disemba inafanyika kitaifa mkoa wa Mwanza. Wewe kama mkazi wa Mwanza na mzee wa Mwanza, ujio wa sherehe hizi kwa upande wako wewe kama mkazi wa Mwanza unazizungumziaje?
Ujio wa hii sherehe ni ujio wa neema mkoa wa Mwanza kuhusu wafanyabiashara na mahoteli na nini na magesti, inakuwa ni neema kwao. Sababu ya nini? Ya ujio ya hawa wageni. Vile vile na mkoa wa Mwanza kusisimka kwa ajili ya hiyo sherehe.
Labda kuna sherehe zozote za kitaifa ambazo zimewahi kuja kufanyika Mwanza tangu tupate uhuru?
Hapa imewahi kufanyika sherehe kubwa ya mapokezi ya mashujaa kutoka Kagera. Hiyo ilifanyika miaka ya 80. Na hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Ndio sherehe ya kwanza kujaa CCM Kirumba, kujaza watu. Kulikuwa na magwaride, halaiki. Hiyo ndio ilikuwa sherehe ya kwanza mkoa wa Mwanza, na ndio iliyopata watu wengi. Maana ilikuwa ni kitaifa manake.
Labda tunataka tupate historia kidogo ya uhuru, jinsi nyinyi kama wazee wetu mlivyoupokea na namna mlivyouenzi mpaka kufikia hivi sasa.
Kuenzi kwa uhuru sana sana ni ile amani ya nchi hii na kutokuwa na kama tangia kwenye vita ya Idi Amin, nchi hii imekuwa na amani, haina vurugu mechi ya vita wala matatizo mengine.
Wewe kama mkazi wa Mwanza na ambaye umezaliwa hapa Mwanza na unaishi Mwanza na shughuli zako unazifanyia hapa hapa Mwanza, tangu tupate uhuru mpaka sasa hivi Mwanza kuna mabadiliko gani?
Mwanza mabadiliko yake ni makubwa. Kwanza kabisa kuhusu mabarabara. Wakati ule barabara zilikuwa za vumbi kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, barabara kutoka hapa Mwanza mpaka Musoma, barabara kutoka hapa kwenda Bukoba, kulikuwa yote ni vumbi. Lakini mpaka kufika sasa hivi mabarabara yote ni lami. Haya, kuhusu shule, shule hapa zilikuwa ni chache mno za sekondari. Sasa hivi shule ni nyingi ambazo mpaka wengine zinakosa hata wanafunzi. Ndio faida ya uhuru wa miaka hii tulionayo hivi sasa hivi. Tunakuja kwenye dispensary, tunakuja kwenye zahanati. Sasa hivi zahanati zimeenea kila mkata, tuna zahanati. Ndio hicho ndio matunda ya uhuru, kuanzia uhuru, hasa hii miaka ya karibuni, hasa hii awamu ya 5 hii, ndio vitu hivyo vimekuja kuongezeka. Kuanzia usafiri mpaka sasa hivi tunatengenezewa reli yenye kasi kuja Mwanza kutoka Dar es Salaam. Sababu ya nini? Ya uhuru.
Siku ya 9 Disemba, wewe kama mzee na umekulia hapa, unatarajia kwenda kuona nini katika uwanja wa CCM Kirumba?
Huko nategemea kwenda kuona mambo yanavyotendeka pale uwanjani, kuona sherehe zinavyofana, na kuona maendeleo ya nchi yanavyokwenda, maana yote yataonyeshwa pale. Kuna halaiki, kuna jeshi, hasa hasa jeshi ndio nakwenda kuliangalia lile kuhusu madorido yao yale ya ndege na nini, ndio hasa kinachonipa. Tena asubuhi tu mimi naamkia huko na kunywa chai tu, huyo CCM Kirumba hapo ndio inafanyika hapo.
Naam, mtazamaji wa Global TV, hayo ni maneno ya mzee wa busara. Yeye anafanya shughuli ya ushonaji viatu pamoja na kupaka rangi viatu, yani maarufu kama shusheni. Ni mzaliwa wa Mwanza, pia ni mkazi wa Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.